The best interview na mabro Aratone Mjizwali chipukizi ambaye anafanya kwa sasa, sijui kama ni chipukizi ama ni legend bwana. Kama unavyomuona bwana, ni brother zangu bwana, ametisha sana kwa morning ya leo, naona kama amewaka, amependeza kabisa, na unatambua kwa After All Brand ilikuwa kimya, ila tunataka tupate majibu hapo kwa sasa. Maana Frank Mr. Ulimwengu tuambia kuwa mke wake ni Nandy wa Kempo, na tumeona fununu zimetembea sana kwa kambi sasa kuwa Frenxio amepostia ndoa njema na Nandy wa Kempo bwana. Mimi wote ni Tomisa kama kidogo na kwa aje kaka?
Kama kaa gudi gari ana bless.
Chezi koje? Nakuona kama mkubwa. Umewaka.
Asante.
Morning tunaelekea wapi kakangu?
Amna, nipo zangu tu maskani tu nimechili hapo, kuna wageni ambao wamenifuata hapo maskani.
Kama kina nani, kina nani wanataka nifahamu.
Wiz Gang pamoja na Lux ni wasanii ambao ni After Brand.
Yeah. Wiz Gang na Luxi.
Yes.
Kwa kazi zinakuja tena, maana najua Big Rock kirudi hapa najua ni back to back.
Kazi zinakuja, zipo nyingi ambazo zinapikwa kwa sababu unajua kwamba Beguru alikuwa ni mtu kidogo alikuwa na matatizo ya hapa na pale, lakini God amesha bless, ameshatoka, maana alikuwa amefungwa. Sasa hivi amerudi, tunataka tuendelee na kazi yetu.
Alikuwa ni tatizo gani labda kaka, maana tufahamu sisi ndio kujua kusikia kwako.
Hamna, wana matatizo kidogo ya familia, yes.
Kama tatizo gani sasa watu wanataka fahamu, maana msanii Big tangu mwaka jana kwa sasa hadi kwa sasa hajafanya kitu kizuri.
Naamini kwamba mwaka jana lakini mwaka jana alianzaga vizuri. Mwisho wa siku alikuja kufeli mwaka jana ilikuwa ni mwezi wa 12 na hisi tunaenda za kimbia kimbia kumaliza mwaka ule. Na nakumbuka kipindi kile tulikuwa tumetoka tukawa tupo mjini After Brand nakumbuka. Yes, lakini imefika ukingoni kazi zinaendelea kama kawaida na matatizo kama yametokea ikawa iko hivyo.
Yeah.
Yeah.
Matatizo gani kaka mkubwa? Maana tunashindwa kuelewa After All Brand tangu tutoe ngoma kama kwa ngoma gani kama peleshika hivi kama sijakosea hadi kwa sasa After All Brand mkakaa kimya na mazima kwa sababu tukaona ukaacha kufanya kazi peke yako wewe kama wewe Tony.
Hamna, nilikuwa nafanya kazi kutokana mimi nilikuwa nimebaki mimi peke yangu, wenzangu wote walikuwa hawapo, unaelewa.
Yeah.
Niki kipindi Just Kidayo kama ametoka, Wiz Gang kama amepata matatizo, akamefungwa tuseme, nilibaki mimi peke yangu. Nikaa ninapambana kwa sababu nilikuwa channel isiwe ipo kimya sana.
Yeah.
Na watu wengi walikuwa wanafikiri labda wasanii wote wametoka, nimebaki mimi mwenyewe, lakini nilikuwa nawaambia hapana, tupo na Wiz Gang.
Yeah.
Lakini kabla Wiz Gang bado yupo kule kwenye matatizo, tukawa tumemtoa msanii mwingine, tukawa tumemchukua msanii mwingine ambaye ni Lux, na sasa hivi tuko watu watatu.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Kwa Just Kidayo na Luda walitoka kwa nini labda?
Siwezi nikajua, unajua kila mmoja na fikra zake na kila mmoja na hisia zake jinsi zinavyomtuma. Unajua kwamba katika kazi hizi usipokuwa na uvumilivu hauwezi kufika sehemu yoyote.
Yeah.
Yeah.
Cause waliondoka tu kwa sababu wamejisikia wameondoka.
Yeah.
Unaona voice After All Brand ilikaa kimya sana kwa lengo gani labda?
Mimi kwamba mwaka jana tukawa tumebaki watatu tena. Kipindi Junda ametoka tukawa tumeenda mjini. Kuna matatizo ambayo yalijitokeza hapa na pale, si unajua kifamilia.
Yeah.
Yeah, kwa ikawa ni sababu kubwa kidogo tukawa tumepoza poza vitu vingine. Just Kidayo kama ametoka, Wiz Gang kama ameingia kwenye matatizo kama jinsi nilivyokuelekeza. Lakini sasa hivi God amebless na mimi kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Au sio?
Yes.
Tutegemee kitu kizuri kutoka kwa After All Brand.
Nafikiri kwamba Jumamosi tunasema na nyie, kuna ngoma ambayo tunaitoa inaitwa Jela.
Jumamosi. Yeah, inamaanisha nini labda?
Ni kutokana tu na unajua siku nyingi tukawa tuamshi na camp ilikuwa kimya. Mimi naamini kwamba Jumamosi tunachia kazi
Yeah. Kwa tutegemee kitu kizuri kutoka kwa After All Brand.
mapema sana.
Au sio? Wanakuambia Jumamosi tegemea kitu kizuri kutoka After All Brand. Unasikia kaka mkubwa. Pia watu wengine wanafahamu maana juzi kati nilifanya interview na Frank Mr. Mleko ananiambia kuwa wewe ndio mume wa Nandy wa Kempo. Sijui kama ndio kweli ndio shemeji ama vipi.
Kidogo inanipa changamoto kwa sababu majuzi juzi pia nafikiri kuna bango ambalo lilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Frenxio na Nandy tunawatakia ndoa njema. Hadi mimi mwenyewe nafikiri nilipost.
Yeah.
Kwa hiyo nashangaza kuja kuniambia kwamba mimi ndio mume wa Nandy.
Frank ametuambia kuwa wewe ndio mume wa Nandy. Maana nimuuliza akasema kuwa yeye na Nandy hawana uhusiano wowote, ila mwenye mke wake yupo anaitwa Aratoni.
Hamna, mimi Nandy kwa kweli tuko naye kwenye mahusiano, lakini ni muda mwingi sana tukawa tumetengana, unaelewa.
Yeah.
Kana safari zake za kwenda Dar es Salaam, kila mmoja akawa yuko busy na mambo yake, lakini tukawa tunawasiliana na kujuliana hali.
Yeah. Yeah.
Unajua kwamba mimi na Nandy ndio tulitengana na kuna vitu vingi pia tulivifanya, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kila mmoja anakumbuka mwenzie kutokana na jinsi tulivyoishi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kuwa ya kwamba wewe na Nandy mambo yashaisha, ila kuna baki tu salamu tu.
Yeah, tupo kwenye mahusiano.
Mambo kwenye mahusiano.
Lakini ikibidi turudiane basi tunaweza tukarudiana.
Yeah.
Sisi binadamu bana.
Yeah.
Yeah.
Ila unamtaka.
Sio kusema kwamba namtaka kwenye mahusiano, mimi nampenda kwa sababu ni mtu ambaye niliishi naye vizuri.
Yeah.
Yes.
Ni vizuri. Ya pia babu kama wewe umeonaje labda na ndoa njema Nandy na Frank Mr. Ulimwengu? Umejisikiaje wala sorry kama ex wako?
Inawezekana, so unajua kwamba yule pale ni mwanamke na Frenxio ni mwanaume, unaelewa?
Lazima tu kuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea endapo kama hisia zao zenyewe zimefanyaje?
Zimeendana.
Zimeendana, yes.
Yeah. Cause you anaona ndio huwa haelewi. Ila bro, tuko kwenye chipukizi ama legend?
Mimi sio chipukizi, mimi ni legend kwa sababu mimi sikuanza kufanya muziki hapa na nafikiri kwamba nilianza kufanya muziki toka before na so hapa. Nafikiri kipindi hicho mimi nafanya muziki mjini hapa kulikuwepo akina Bazadiki, P-Boy, akina Stone Wizi, akina Bashiri ndio walikuwa ma legend wa hapa. Tuseme akina Nyago, akina Folo ni watu ambao walikuja sasa hivi. Na yes.
Kwa sababu maisha ulianza muziki kabla Nyago na Folo.
Zamani sana. Nyago mwenyewe anajua kipindi Nyago alikuwa anarudi za kwenda Dar es Salaam, akifika Kigoma pale lazima niweke saluti kwa sababu mimi ni mtu ambaye alikuwa na heshima yangu Kigoma. Yes.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye una jina lako Kigoma.
Sana tu mwanangu.
Sio?
Sana pale ndo nyumbani ambapo mimi nilikulia sana, yani ndo nilianza kufanya muziki wangu. Maana kipindi hicho tulikuwa tunafanya cover kipindi hicho akina Gold Boy, akina Bosco Tone, akina Tadi ndio tulikuwa tunafanya muziki wa cover Kigoma.
Yeah, na uliingia labda hapo kutoka mwaka gani na kaanza game ya muziki hapo kutoka mwaka gani?
Mimi muziki wa hapa nilianza tu mwaka jana. Mwaka jana nafikiri ngoma yetu ya kwanza ni ile Umbo ya Tatu tulianza kuitoa. Na mbali sababisha nimeingia sana bara alikuwa ni Wiz Gang. Kwa sababu na Wiz Gang kuna ndugu sana pale. Kwa akanishawishi kiasi fulani nifanye muziki hapa kutokana na talent yangu, lakini mimi nilikuwa sipendi kufanya muziki wa hapa.
Kwa nini?
Mna tu nilikuwa sitaki tu na nilikuwa nipo hapa kwenye malengo yangu mengine tofauti.
Yeah.
Yes.
Kwa sababu ulikuwa unaishi hapa kwa malengo mengine tofauti na kimuziki.
Yes.
Of course nzuri. Ya pili mkubwa tungependa kufahamu na kwa nini labda ukutaka kurudi tena ulikotoka kwenye muziki wa kule KG?
Unajua kule nilishindwa kurudi pia kutokana na matatizo mengine ambayo walijitokezaga kule mjini. Na nikaona kwa sababu huku mimi mwenyewe nishakuwa kwenye process. Ijapokuwa mimi nilikuwa nakaa sana kule, hapa ndo wazazi wangu walipo naelewa. Lakini wazazi wangu wakaniambia kwamba natakiwa sasa tukae kwa sababu tushakuwa kwenye process. Endapo muda wote mfano unaweza kuwa Dar es Salaam afu huku umehitajika kwenda kwenye immigration au umetoka sehemu na vitu vingine. Unategemea nini? Kwa ndio maana mimi hapa nikitoka natoka tu kwa kuvizia afu narudi chapo. Yeah, lakini sio kuzamia sana Kigoma hapana. Yeah.
Of course nzuri. Pia tutegemee kitu gani kutoka After All Brand na waambie neno moja mafunzo wako?
Mimi kikubwa kwamba nitawaambia mafanzi ambao wananikubali Alton on this one, mimi mwenyewe pia nawapenda na nawakubali pia na wanazidi kunipa support. Pia mzidi kufuatilia After All Brand kwa sababu tulikuwa tumeenda kidogo tofauti na fikra zenu, lakini naamini kwamba kwa sasa hivi vitu vikubwa vinakuja. Pia mzidi kufuatilia Bmamba TV, ina support vipaji vya hapa nyumbani kwetu. Asanteni sana.
Yeah, of course ulikuwa nami Mr. Kabrani Kadogo Sofa Zia. Tulikuwa na Pro Alton and Tizwana alikuwa anatupa majibu kuhusiana na Nandy wa Camp na Frenxio Mr. Ulimwengu. Bwana Bmamba TV nitakacho kwa subscribe, like na comment ili platform kupitia Pro Alton bwana. Naitwa Mr. Kabrani Kadogo.